Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameahidi kuendelea kuwapa miradi ya ujenzi kampuni ya ujenzi SUMAJKT Construction Company Limited visiwani Zanzibar ikiwa watatekeleza vizuri mradi wa ujenzi wa mabweni ya wanafunzi katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Karume Zanzibar. Amesema hayo Julai 26, 2021 katika uwekaji wa jiwe la msingi kwenye ujenzi wa mabweni ya wanafunzi katika chuo hicho kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi, ambao utatekelezwa na kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT.
Nimuombe mkandarasi wa mradi huu ambaye ni SUMAJKT, ambayo ni taasisi ya serikali, kukamilisha mradi huu kwa wakati kama ilivyokubaliwa kwenye mkataba. Kwani mradi huu ukimalizika kwa wakati utatatua changamoto kubwa iliyopo kwa wanafunzi ya kukosa makazi. Aidha, nitoe rai kwa mshauri wa ujenzi ambao ni Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambao pia ni taasisi ya serikali, kuhakikisha inasimamia ipasavyo mradi huu na itoe ushauri wa kitaalamu kwa chuo kuhusu mradi huu.
Aidha, ameipongeza kampuni ya ujenzi SUMAJKT na kuongeza kuwa ukamilishaji wa mradi huo kwa wakati utasaidia kutatua changamoto ya makazi kwa wanafunzi wa chuo hicho.
Niwapongeze sana ndugu zetu wa SUMAJKT kwa kukubali kutoa ahadi ya kumaliza mradi huu kwa wakati. Na mimi niwahakikishie Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itatoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha hakuna jambo linalozorotesha mradi huu kukamilika kwa wakati. Kwenye maelezo yao walileta ombi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais naomba niwahakikishie, waliomba sasa kazi ambazo zinajitokeza Zanzibar na wao wapo ama washirikishwe. Niwahakikishie serikali yetu haina tatizo na hilo. Cha msingi endeleeni kufanya kazi nzuri, na kielelezo utakuwa ni mradi huu ambao mkiufanya vyema Wazanzibari wote tutaona, na mwisho wa siku tunakuhakikishieni tutakupeni kazi kwa mujibu wa viwango ambavyo mtavionyesha kwenye mradi huu na miradi mingine ndani ya nchi yetu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Absolomon Shausi, kwa niaba ya mkuu wa JKT na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Brigedia Jenerali Rajab Mabele, ametoa shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia bodi ya wakandarasi kwa kuisajili SUMAJKT kufanya shughuli za ujenzi Zanzibar.
Nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, Brigedia Jenerali Rajab Nduku Mabele. Taarifa ya mradi imeelezwa vizuri na mshauri. Mimi mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ameniagiza niseme mambo machache. La kwanza kabisa ni kushukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia bodi ya wakandarasi kwa kuisajili SUMAJKT kufanya shughuli za ujenzi huku Zanzibar. Lakini pia tunawashukuru uongozi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa uamuzi wa kuichagua SUMAJKT kutekeleza mradi huu mkubwa.
Aidha, Kanali Shausi ameushukuru uongozi wa chuo hicho kwa uamuzi wa kuchagua kampuni ya ujenzi SUMAJKT kutekeleza mradi huo, kwani SUMAJKT ni mara ya kwanza kupata mradi wa ujenzi visiwani Zanzibar.
SUMAJKT ni mara yake ya kwanza kupata kazi ya ujenzi Kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo tunawashukuru sana. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima hii tuliyopewa na tutairudisha kwa waliotupa kwa kufanya mambo yafuatayo. La kwanza, mradi huu utajengwa na utakamilika kwa wakati kwa mujibu wa makubaliano katika mkataba. Mkataba unasema utatekelezwa kwa muda wa miezi 18. Tutarudisha heshima kwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza kwa wakati. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu utatekelezwa kwa weledi na viwango vilivyowekwa na kupata matokeo yaliyokusudiwa.
Hata hivyo, Kanali Shausi ametoa rai kwa taasisi nyingine kutumia SUMAJKT kwa shughuli za ujenzi pamoja na mambo mengine yanayoshughulika nayo, kwani lipo tayari kwa ajili ya kutumwa. Kwa upande wa mkuu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Karume Zanzibar, Profesa Shadrack Mwakalila amesema chuo hicho kilianzishwa tarehe 29 Julai 1961 kwa madhumuni ya kuandaa viongozi wenye maadili na uwezo wa uongozi ili waweze kuongoza nchi hiyo huru.
Pamoja na vipindi mbalimbali ambavyo nchi imepitia na idadi kubwa ya wasomi waliopo, lakini swala la maadili ya uongozi na uzalendo limekuwa likihitajika tena kwa kiasi kikubwa sana kuliko hata wakati kinaanzishwa. Viongozi wengi waliopata mafunzo katika chuo hiki walikuwa ni waadilifu, waaminifu na wazalendo.
Aidha, Profesa Mwakalila ameeleza kuwa chuo hicho kimejipanga kwa kozi zote zitolewazo katika programu mbalimbali na hutolewa kuanzia ngazi ya stashahada, stashahada pamoja na shahada ambazo pia zinaakisi misingi ya maadili, uongozi na utawala bora unaojali utu na usawa wa kibinadamu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kina kampasi kuu mbili. Kampasi ya Kivukoni ambapo ndio makao makuu ya chuo, kampasi ya Karume mahali hapa tulipo, na tawi la Pemba ambalo lipo katika wilaya ya Chake Chake ambalo lilianzishwa rasmi mwaka jana.
Chuo kina wanafunzi 2161 ambapo wanawake ni 1305 na wanaume ni 856. Hivyo ujenzi wa mabweni katika chuo hicho ambayo yatakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 1536 yatasaidia makazi kwa wanafunzi katika chuo hicho. Mimi naitwa Florian Rutahiwa.